Sasa basi, yo, Makomando bana ni moja ya crew ambayo alifanya vizuri kinoma kama jinsi ambavyo nilikutonya. Yeah. So kuna ngoma ambazo alikuwa akizitoa, tunaona shavu linakuwa kubwa, yo, watu wana show love and stuff like that. So ngoma yao inaitwa Kiuno. Hii ni ngoma ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Sasa wanachokisema ni kwamba hawa jamaa, kilichotokea sasa hivi hawajaomba mashabiki wajirekodi video alafu zipostiwe, ni kitu ambacho wameamua mashabiki kukifanya wenyewe. Tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya hivyo, wanapiga simu mashabiki, bwana, naomba ujirekodi video ufanye hivi na hivi na hivi, trend, mchongo kae sawa. So kipindi cha nyuma kama walikuwa wakidanganya hivi, media walikuwa wakidanganya baadhi ya watu ambao wanawazunguka, but for now hawezi kufanya hivyo. So naamini kwamba uno linakwenda jenyewe, yani kiuno inaenda. Umeona? So mashabiki wameamua kujivika na kuifanya kitu kwa kubwa zaidi. Amepiga story na E News Muki kutoka Makomando, right.
Shabiki wetu hawezi kusema hicho kitu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mashabiki zetu ambao tunaona kabisa, yani unajua kuna vitu vingine huwezi kuviongea au ukaviongea kiuongo. Kama nyuma tulikuwa tunaongeaga uongo, tunavikuza vitu. Hata pia wasanii wengine au wanamuziki wengine wanawezaga kukikuza tu kitu wao wenyewe na wakawatumia watu, bwana nitumie, kisa na marafiki wa mbalimbali au anajuana na watu fulani wakubwa, kwa hiyo akamwambia bwana, ngoma yangu hiyo bwana, hebu jisnap basi nitumie clip ili ngoma ionekane nini imepenya, umeelewa, imefika. Lakini sometimes yani muda mwingine inakuwa kama watu wanatengeneza. Lakini kwa huu wimbo wetu wa Kiuno, sisi wenyewe nyuma tulikuwa tunafanyaga hivyo, lakini tulikuwa na tumefanya sana, tumwambia watu clip, tutumieni clip clip clip, lakini dakika mwisho ngoma haijaenda popote.
Unatoa ngoma afu unamtumia mtu bwana jisnap unacheza afu.
Bwana jisnap unacheza. Lakini sasa nashangaa wimbo huu. Wimbo huu wa Kia Mungu naongea. Clip zinazokuja ni nyingi ambazo watu wanakuja DM, umeelewa, IG yangu kwenye, umeelewa? Alafu na kuna watu ambao wananitumia clip tofauti tofauti ambao marafiki zangu ambao au wale wadogo zangu ambao hapa na pale.
Sio kwamba ulikuwa umeshawazoesha kwamba wanajua bana Makomando wakitoa ngoma wanatutumia, tunajirekodi, wanatuposti alafu watu wanapenda fame.
Hawanitumii clip wao, bali wao wanazitoa clip sehemu nyingine. Kama kwenye
Sasa ndio kawaida mzee, wanaendeleza ile gurudumu.
sasa
Kwani nyewe mliwaambia kwamba msiacheni?
sijasema wale walishazoeaga.
Lakini mlikuwa mnasema. Sasa mazoea hujenga tabia mzee.
Hapana, sasa kwa hii Kiuno, I say Kiuno ni noma. Kwanza ni audio tu, sio video. Umeelewa? Lakini mapokezi yake yanaonekana. Tuko busy na interview. Umeelewa? Na ngoma nzuri unapoitoa lazima uwe busy na interview.
Wewe unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba ile ngoma ni kali? Kwa ili sisi tukipima wadau wa game wa muziki tukiangalia tunaona bwana Makomando ilipoishia haikutakiwa kurudi na hii ngoma.
Naiona ngoma kali kwa sababu kwanza ipo kisasa hivi zaidi, afu pia makomando wale ambao walikuwa wa kitoto kitoto wale wa kibega, sasa hivi makomando ni wakubwa.
Lakini ule utoto ndo ambao uliwatambulisha mjini mzee.
Mzee, miaka 10 pia lazima tukubali kuchange, kubadilika, twende na wakati. Kwa ndio tulichokifanya.
Unataka kuniambia sasa hivi ni kwamba Makomando mmebadilika?
Yes, yani tumechange.
Kwa hiyo tuwazoee kwenye huu muziki ambao tumeuona.
Yes, yani watu watuzoee kwenye huu muziki, lakini sio kama zile raza zingine zipo. Kikubwa tunachokifanya, hata zile raza tunaweza tukazileta, lakini zikawa kikubwa zaidi, yani tukachange, yani tukaja kisasa hivi, umeelewa? Kama na, kuna mtu ambaye yupo ni wa, labda ambaye naiva naye katika mastaa wenzangu, umeelewa? Kwamba kupush kazi yangu, umeelewa? Naweza nikamwambia bwana Brother Dully, show love hata kwenye gari jifanye unaisikiliza.
Lakini ile ambayo tulikuwa tunawapa wananchi tumeiacha.
Sio ile ambayo bwana na bwana na rafiki yangu bwana wa kike au wadogo zangu, oe jifanye hapo unacheza.
Hiyo ya zamani.
Hiyo hii kwenye wimbo huu sio hiyo ya zamani, hata kama tunaweza kutumia kwa sababu ni moja ya promotion kufanya promotion ngoma yako. Lakini kwa sasa hivi kutokana na huu wimbo ulivyotoka, katika clip zote na post hata moja sijaomba